Zuiwa kwamba huruhusiwi kuzungumza juu ya ripoti ya tume ya Jaji Chande. Huu ni udikteta kamili na sio udikteta nusu. Udikteta, hakuna udikteta uchwara wala udikteta nusu. Huu ni udikteta kamili. Unapozuia mtu kuzungumza au kutoa maoni yake, maana yake wewe ni dikteta, unavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo ambalo ni kinyume na anawaambia hakuna mtu aliyeko juu ya sheria na hakuna mtu aliyeko juu ya katiba. Kuzuia watu kuzungumza, maana yake unataka kuchochea uasi ndani ya nchi. Acha watu wazungumze. Wajibu wako ni kusikiliza na kutafuta majawabu ya hoja zinazoibuliwa na wananchi. Wewe huna wajibu wa kunyamazisha watu, kwamba mtu anapozungumza kazi yake ni kucharazwa viboko. Hapana, huu ni udikteta kamili, na huu udikteta tunatakiwa tuukabili, tuukatae, Watanzania wetu, Watanzania wote kwa pamoja. Tukiruhusu hali hii ikaendelea, uwe na hakika kwamba hakuna jiwe litakalonyanyuka likasema, lakini tusikubali jambo hili likaendelea, kwa sababu tunapokuwa tunazungumza, watawala na viongozi waliopewa madhamana, kazi yao ni moja tu, ni kusikiliza na kutatua changamoto zinazoibuliwa na wananchi. Sasa unapowazuia watu wasizungumze, unataka kutengeneza nini katika mioyo ya Watanzania? Tusikubali jambo hili likatamalaki katika nchi yetu Watanzania. Sasa kuna watu wanataka kuzungumzia kuhusu kuichambua taarifa ya tume iliyowasilishwa mbele ya rais, ingawaje hiyo taarifa yenyewe haijawekwa kwenye public, imezuiwa. Wakati yani kinyume na utaratibu, kinyume na desturi zetu sisi wa Tanzania, kwa sababu tulitakiwa tuzione, tuone tume wamefanya nini, na ndio maana nathibitisha mimi nilisema toka siku ya kwanza kwamba tume wamefanya kazi yao vizuri na wameandaa ripoti yao vizuri, ila ripoti yao imezuiwa kuwekwa hadharani. Waliniambia, nilisema tu mimi mwanzoni kabisa nilipoisikiliza tu taarifa ya mwenyekiti wa tume Othman Chande, nikagundua kwamba Othman Chande jinsi alivyokuwa anazungumza, anasoma ile taarifa, alikuwa anatetemeka, hakuwa na ushirikiano wa taarifa aliyokuwa anaisoma na taarifa waliokuwa wameiandaa ilikuwa sio yenyewe. Hiyo aliyopewa ni ile taarifa ya kuchakachuliwa, wamepewa nendeni mkasome hivi, baada ya kuleta taarifa yao kamili. Taarifa walioitengeneza tume, wametengeneza taarifa iliyo yenyewe yenye majibu, kwa maana na ndio maana imezuiwa, watawala wameizuia taarifa ile kuisambaza kwenye umma, kwa sababu wanajua wao ndio victim. Kwa mujibu wa taarifa ya tume, ripoti iliyoitengeneza wao, ile original, wao ndio victim. Ndio maana wakaamua kuizuia ile ripoti isisambae na isitufikie sisi wa Tanzania. Sasa hata hicho kidogo tume walichokieleza na chenyewe wanatuzuia sisi yani wananchi tunazuiwa eti tusipate nafasi ya kuchambua kupitia hicho kidogo walichokieleza tume. Mnazuia watu kusema. Hili jambo haliwezi kukubalika, na Watanzania tusikubali hili jaribio la kunyamazishwa nchi nzima, watu takribani milioni 70 tunyamazishwe na kikundi kidogo cha watu. Tusikubali. Watu wanazungumza kwamba wamepigwa risasi, wameuawa. Tume inathibitisha kwamba watu zaidi ya 518, tena zaidi ya 518 Wamepigwa risasi, wameuawa. Eti sisi wa Tanzania tunazuiwa tusizungumzie hayo mambo. Huu ni udikteta kamili, hatuwezi kukubali. Watu Mzee Warioba anaisifu tume kwamba tume imefanya kazi vizuri, na ni kweli. Hata mimi maoni yangu ya kwanza kabisa nilitofautiana na watu wengine kwamba tume ilifanya kazi yake vizuri, lakini taarifa yake haikuwekwa kwenye umma. Ile iliyosomwa na tume ilikuwa sio taarifa ya tume kabisa. Tungepata nafasi ya kuijua taarifa na kuiona ile taarifa, uwe na hakika kwamba hata hii mijadala inayoendelea hii tusingekuwa nayo, hata hii mijadala ya kuituhumu tume tusingekuwa nayo, kwa sababu tume itakuwa imetengeneza taarifa yenyewe, ila kwa sababu labda imetishwa na watu wake wametishwa, wakawa hawana namna nyingine ya kufanya. Lakini amezungumzia swala zima la uwajibikaji, kwamba uwajibikaji wanapaswa uwajibike nani? Kuna watu waliofanya matukio kama hayo yakalifaa kesi iliyotokea miaka ya 80 na ngapi, 84 huko, kwamba Mwinyi alikuwa waziri wa mambo ya ndani, mauaji yalitokea kule Shinyanga ya watu wakawa wanakatwa mapanga, wachawi. Uwajibikaji ulivyotokea wa kwanza, accountability ilianzia kwa rais, makamu wa, nani, waziri mwenye dhamana alitakiwa wawajibike, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya katika zile mikoa ambayo ilikuwa inafanya matukio kama yale. Lengo lake ni kuonyesha accountability. Sasa leo wamekufa watu 510 na zaidi ya watu 518, halafu tunaambiwa hakuna uwajibikaji wowote na hakuna mtu anayeguswa na kuwajibika katika mazingira haya, halafu tunaambiwa kwamba tusiseme jambo lolote. Sasa hatuwezi kukubali, na Watanzania sisi hatutakiwi kukubali kabisa, kwa sababu tukikubali hivyo, uwe na hakika kwamba sasa hivi sasa ni zaidi hata ya wakoloni walio kututawala katika nchi hii.